Kwa majina naitwa Kasanga Bashir. Mimi ni daktari kutoka katika kituo cha afya cha AAR, na leo tupo katika viwanja vya Mlimani City katika zoezi la upimaji. Upimaji huu utahusisha watu wenye umri zaidi ya miaka 18 na lengo ni kupima uzito na urefu pamoja na pressure pamoja na sukari. Ni kwa nini tumefanya hivi? Ni kwa sababu katika vituo vyetu vya afya na sekta nzima ya afya kumekuwa kuna ongezeko kubwa la magonjwa yasiyoambukiza. Naposema magonjwa yasiyoambukiza namaanisha magonjwa kama kisukari, pressure pia. Magonjwa haya katika jamii yetu ya kawaida yalikuwa yakizoeleka vipindi vya nyuma huko, ni magonjwa ambayo yalikuwa yanawapata watu wa umri fulani. Umri huo ni umri mara nyingi umri ulioenda, wazee, lakini sasa hivi kumekuwa na ongezeko kiasi kwamba watu wana umri mdogo, umri wa kati tu, watu wanakuja katika vituo vya afya wanagundulika kuwa na tatizo hili, either pressure imepanda ama kuna matatizo kwenye sukari. Kwa hiyo zoezi la upimaji leo ni kuja kutafuta zile takwimu za zile sababu hatarishi, haswa haswa swala la uzito ambalo limekuwa ndo swala kubwa na zito sana katika zile sababu hatarishi ya magonjwa haya yasiyoambukiza. Sababu hatarishi hizi zipo wazi: upunguzaji tu wa uzito, ushauri kuhusu chakula, ushauri kuhusu mazoezi, namna gani ufanye, namna gani ule, natosha kabisa kuweza kuokoa idadi kubwa ya watu ili wasiweze kuja kuingia katika hili janga la magonjwa haya yasiyoambukizwa. Maana kama tunavyoelewa, mara nyingi wagonjwa wanaokuja kutambulika na matatizo haya huwa mwisho wa siku huanzishiwa dawa, na hizi dawa mwanzo zinapokuwa zinaanzishwa mwanzo ndio huwa zinatumika kwa muda wote, maisha yake yote mtu anatumia hizo dawa. Kwa hiyo ni kwa nini mtu kuingia katika mzigo wa dawa nyingi wakati ni swala ambalo linaweza kugundulika katika hatua ya awali kabisa, ukatambua vile viashiria vya ugonjwa huu na akapata ushauri sahihi kutoka kwa daktari. Takwimu nyingi za kimataifa zinaonyesha kumekuwa na ongezeko kubwa la magonjwa haya yasiyoambukiza kuanzia mwaka 1980, na tatizo kubwa linaonekana katika eneo au maeneo ya mijini, ambapo asilimia 65 ya watu wengi tunaishi katika maeneo ya mijini, na ndo ambapo matatizo haya makubwa yanapopatikana. Kwa hiyo nategemea mara nyingi watu hawa au watu sisi tunaoishi katika maeneo ya mijini tuwe ndo wa mbele katika kutafuta huduma hii ya kuweza kupima afya na ushauri. Lakini ni zoezi endelevu katika vituo vyetu vya afya vya AAR vilivyopo sehemu tofauti tofauti hapa Dar es Salaam. Kwanza kabisa makao makuu maeneo ya Victoria Chato Clinic, ila pia kuna Posta, kuna Sinza, kuna Tegeta, Mbagala na Tabata.